Shughuli za uokozi zikiendelea katika kampuni ya Golden Harvest eneo la viwanda hapa jijini. Imebainika kuwa watu watatu walifariki usiku wa kuamkia leo baada ya jengo hili kuporomoka. Maafisa wa shirika la kukabiliana na majanga pamoja na wale wa shirika la huduma kwa taifa wakiendelea na shughuli za kutafuta watu wengine wawili ambao hawajapatikana hadi tukienda mitamboni. Kulingana na mkurugenzi wa kampuni hiyo, wafanyikazi 25 walikuwepo ndani ya bohari hilo wakati mkasa huo ulipotokea jana jioni, na kwamba wengi waliweza kunusurika huku watano wakikwama ndani. Wajenzi wanne na mfanyikazi mmoja wa kampuni hiyo walikuwepo mle ndani wakati wa mkasa.
Si tulikimbia. Ilibidi sasa tukimbie. Juu hiyo sauti. Sauti ilibidi wengine walikuwa juu.
Wakashuka na kamba.
Wengine walikuwa wanaruka, wengine wanashuka na ngazi.
Watu walikuwa busy. Sasa walisikia kitu kama upepo, kitu inagongana pu, ila unasikianga bomu.
Bohari hilo lilitengenezwa miezi 6 iliyopita na wahandisi kutoka Uingereza. Kampuni hiyo itafidia familia ya mfanyikazi huyo mmoja kwa kumpa kazi mtu kutoka familia yake. Kuporomoka kwa majengo si jambo geni humu nchini, mikasa sawa na hii ikiripotiwa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.